Ibana, haya mambo yako serious sana ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso Khan ukimweka na Baba Levo. Sasa bwana, kinachoendelea Zuchu kwa mara ya pili, tunafahamu ya kwamba hapo jana aliweza kumwombea msamaha Baba Levo na kuweka mambo sawa, lakini hayakuweza kusaidia chochote. Diamond akazidi kuendelea kutuma message akimshtumu Mbosso Khan ya kwamba ana shukrani, akumbuki fadhila na mazuri yote ambayo alifanyiwa wakati yupo kwenye record label ya Wasafi. Sasa Diamond ameonekana kutuma jumbe nyingi ambazo zilimfanya hata yeye Mbosso Khan kuweza kwa kumjibu na kudai yeye hana hatia, hatia hanayo Baba Levo. Sasa Zuchu bwana, ukitembelea katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kutia neno tena kwa mara ya pili kuweza kuweka mambo sawa haya yanayoendelea kwa watatu hawa. Zuchu alichoweza kukisema ya kwamba Baba Levo, najua wewe ni mkubwa na unaelewa undani wa mambo na chanzo cha haya yote, hembu jaribu kumwomba msamaha tena Diamond Platnumz, mweleze ukweli ili Diamond aweze kuelewa Mbosso Khan kwamba hana makosa yoyote. Nachoamini Mbosso ni kijana mwelewa, nimekaa naye sana na najua tabia zake ambazo yuko nazo. Hajawahi kufikia hatua ya kuwahi kumvunjia heshima Diamond Platnumz hata siku moja. Sasa hapa ukitizama ya kwamba Zuchu yeye mwenyewe anajaribu sasa kumsii Baba Levo aweze kumweleza Diamond undani ama ukweli wa haya yote, ambapo tunakumbuka mambo haya yalianza tu pale Baba Levo alipoposti ile video ikimwonyesha Mbosso pamoja na Diamond Platnumz wakiwa kwenye studio za Estokizi wakirekodi wimbo wa Power wa kwake Mbosso, na tukaona Diamond akaonyesha ushirikiano mwingi sana katika uandishi wa ngoma ile, mambo yakaanzia pale. Sasa Zuchu anachokifanya sasa hivi ni kumwambia Baba Levo yeye ndo anajua ukweli wa mambo, basi aweze kukaa karibu na Diamond Platnumz ili Diamond aweze kujua undani wa mambo kwamba Mbosso yeye ana makosa. Kama Mbosso mwenyewe ukitembelea kwenye moja wapo ya jumba ambazo ameweza kuweka kwenye Insta story ni kwamba amemwomba Diamond akipata muda akae mwenyewe atafakari ya kwamba yeye hana makosa, ila makosa anayo Baba Levo ambaye ni rafiki yake wa karibu. Sawa, hapo kwenye upande wa comment pia unaweza kaweka ujumbe wako kuhusiana na hichi ambacho Zuchu ameweza kumwomba Baba Levo ya kwamba akae chini na Diamond Platnumz ili amweleze undani wa mambo upoje. Cha kufanya sasa hivi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kupata taarifa zote. Mimi naitwa Dimswati, mpaka pale baadaye, bye bye.